Zangu, ushirika duniani kote umepigiwa chapuo kwamba ni njia sahihi kwa watu sahihi wenye jambo lao sahihi wakalifanikisha kwa ufanisi. Na kwa nchi yetu sisi ushirika tunauishi. Kwa nini ushirika uwe na nguvu? Kwa sababu ni sauti ya wakulima wetu, wafugaji wetu, wavuvi wetu, wachimba madini wetu. Ni sehemu ya kupaza sauti ikasikika na wakaweza kuhudumiwa. Kwa hiyo tunaposema ushirika ni jambo rasmi, ni jambo la msingi, ni jambo ambalo serikali yetu inalibeba kwa mikono miwili kuhakikisha kwamba wanaushirika wote wanakuwa imara, wana nguvu ya kiuchumi, lakini wanahudumiwa, wanawezeshwa ili kwa pamoja kukuza uchumi wa kila mmoja, lakini pia kukuza uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo wanaushirika mna mchango mkubwa sana katika kuendeleza uchumi wa mkoa wa Singida na taifa la Tanzania. Kukutana kwenu wala si kwa bahati mbaya, kukutana kwenu ni katika kuhakikisha kwamba tunaujenga na kuimarisha ushirika katika mkoa wetu wa Singida. Ushirika ulianza tangia dunia hii ilipoundwa. Ushirika ulianzia kwa Adamu na Hawa, wote mnajua. Sasa kama hatutaulinda, hatutautetea, hatutakuwa waadilifu kama alivyosema katibu tawala, alisema vizuri, tutaua ushirika. Na tukiua ushirika tumeua wanyonge. Tukiua wanyonge tumeua taifa. Nataka kuona AMCOS zilizo na nguvu, nataka kuona vyama vikuu vilivyo na nguvu kama vile vingine vilivyotangulia na kuendelea. Sio leo tunafungua AMCOS, kesho unasikia imevunjwa, kesho unasikia imesinzia. Mradi si usikubali, usikubali. Maafisa wangu wa wilaya, msikubali. Changamoto zenu nimezipokea, wala hakuna changamoto hapa, haipo. Tuhakikishe ndani ya muda mfupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda kuzimaliza zote, wala hakuna changamoto. Twende tukakimbie, tushirikiane, tukauimarishe ushirika wetu, ukawe ni ushirika wa kisasa, ukawe ni ushirika bora, ushirika wa kidijitali, ushirika ambao unaendana na kasi ya sasa. Ninapofika pale kwenye AMCOS, wakisema kuna trekta nzuri nilikute AMCOS. Wakisema kuna planta nzuri niikute AMCOS. Wakisema kuna mashine ya kuvua samaki vizuri niikute AMCOS. Ndio ushirika, mwenyekiti, ninaotaka mimi. Sio ushirika wa maneno. AMCOS wanalalamika, mkulima analalamika, mfugaji analalamika, mchimba madini analalamika. Hapana. Maana ya wingi ni nguvu, maana ya wingi ni sauti, maana ya wingi ni ubunifu. Na sisi tutawasaidia, tutawasimamia katika kufikia dola 7,000. Sio lele mama, ndugu zangu, ni mchaka mchaka, na tukizubaa tutaachwa nyuma, na sisi hatukubali kuachwa nyuma. Lakini naomba mkaufanya ushirika ni ajenda ya kila siku. Pale mnapokutana kwenye kahawa, kunyweni kahawa zenu, lakini dakika mbili pitieni ushirika. Pale mnapocheza drafti, chezeni drafti, lakini wakati huo mnajadili nini? Ushirika. Na niombe sasa mamlaka zote, kama itatokea kuna mmoja au wawili wanaleta shida kwenye ushirika, tusiwabembeleze. Mmenielewa nyie? Sijui mmenielewa? Nikija huko kwako nikakuta kitu kimedorola, afu kaniambia sijui yule, sijui yule, sijui yule, mimi sinaga sijui yule, naanza na wewe. Mkawe wakali. Sijui mnanielewa maafisa ushirika? Mkawe kusimamia ndoto za wanaushirika, na nitawashindanisha rasi kila mwaka tupate mwana afisa ushirika bora, na nitaandaa zawadi nono, na tutashirikiana sana katika kuhakikisha kwamba malengo yetu yanatimia. Msiogope, ulizeni, tufateni popote. Una shida tupigie simu, tutakufikia. Lakini muende mkawe vishawishi, Tupate wanaushirika wengi ili tuwahudumie kwa urahisi.
Niwapongeze wa viongozi wa ushirika kwa jinsi ambavyo mnausimamia ushirika katika mkoa wetu wa Singida. Sisi mkoa wa Singida, kazi yetu kubwa au shughuli yetu kubwa inayotuletea uchumi ni kilimo, na kilimo bila ushirika ni ubabaishaji. Ni lazima tuwe na ushirika kwa sababu kilimo, kupitia ushirika tunaweza kupata pembejeo za uhakika na tukaweza kulima kwa tija, tukapata uzalishaji wenye tija na hatimaye tukajikwamua na umaskini, kwa sababu mkulima akisimama mmoja mmoja mambo ni mengi, gharama ni nyingi, kwa hiyo tunaweza tusimudu, lakini kupitia ushirika tunaweza kukomboka na hatimaye tukasimama. Sasa ni maono ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini ni maono yangu pia, kila mkulima awemo ndani ya chama fulani cha ushirika, ili kupitia chama chake cha ushirika aweze kupata msaada wa pembejeo na hatimaye aweze kuongeza uzalishaji. Tuwe kielelezo katika kuhamasisha watu wajiunge. Niseme na viongozi wa vyama vya ushirika, wakati mwingine tumekuwa chanzo cha vifo vya vyama vya ushirika kwa sababu ya kukosa nini? Uadilifu. Ndugu zangu viongozi ambao mmepata neema ya kuongoza hivi vyama, nendeni mkaviongoze kwa utashi mkubwa, kwa uadilifu, ili chama kiweze kukua na hatimaye kiweze kuvutia wanachama wengine. Siri ya mafanikio ni umoja. Umoja mmeshautengeneza. Sasa tumieni mbinu mlizofundishwa jana na siku zingine ili kutengeneza ule umoja uweze kutuzalishia fedha na hatimaye Singida tuwe mahiri kiuchumi. Nyie ni wawekezaji.
Ofisi ya Mrajisi Msaidizi Mkoa wa Singida kwa kushirikiana na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi imeweka mikakati ya pamoja ya kufufua na kuimarisha vyama vya ushirika mkoa wa Singida ili wananchi waweze kutumia fursa mbalimbali zinazojitokeza kupitia vyama vya ushirika. Vile vile ofisi inaendelea kuimarisha vyama vikuu vya ushirika SEAMKU na SIFAKU ili kuendelea kutoa huduma na kufikia matarajio ya vyama wanachama. Ofisi ya Mrajisi Msaidizi Mkoa wa Singida imeendelea kutekeleza majukumu yake yanayolenga kutatua changamoto zinazokabili sekta ya ushirika ndani ya mkoa kama ifuatavyo. Moja ni uhamasishaji na uanzishaji wa vyama vya ushirika na utoaji wa mafunzo. Ofisi ya Mrajisi kupitia maafisa ushirika wake imeendelea kutekeleza jukumu la uhamasishaji wa kuanzisha vyama vya ushirika vya aina mbalimbali ndani ya mkoa zikiwemo SACCOS ili wakulima waweze kupata huduma za mikopo katika maeneo ya vijijini kwa riba nafuu. Hadi kufikia tarehe ya leo, idadi ya vyama vipya vilivyoandikishwa ni 25. Upande wa masoko ya mazao kupitia vyama vya ushirika katika msimu 25-26, masoko ya mazao mbalimbali yaliuzwa kupitia vyama vya ushirika mkoa wa Singida kama ifuatavyo. Tumbaku jumla ya kilo ni milioni 1.7 ambayo imeuzwa kwa thamani ya shilingi bilioni 10.4, lakini pamba jumla ya kilo ni milioni 1.3 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.4. Dengu kilo milioni 40 zenye thamani ya shilingi bilioni 53.9. Ufuta ni kilo milioni 4.1 zenye thamani ya shilingi milioni 8.9 na masoko bado yanaendelea ya ufuta. Lakini pia korosho ni 541,000 ambazo zenye thamani ya shilingi bilioni 1.7. Mbaazi kilo milioni 2 zenye thamani ya shilingi bilioni 3.2. Choroko kilo 172 zenye thamani ya shilingi milioni 301. Zote jumla mazao yote yaliyopita kwenye ushirika yana thamani ya shilingi bilioni 80. Takwimu hizi zinaonyesha kwamba mkoa kwa pamoja tukiweka mkakati wa kuuza mazao kupitia vyama vya ushirika, serikali inapata takwimu ya mazao yanayouzwa na ushuru halali wa halmashauri zetu. Ofisi ya Mrajisi kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa imeweza kufanya usimamizi wa karibu wa kuimarisha vyama vikuu vya SIFAKU na SEAMKU ili kutoa huduma bora, ambapo imeweza kusimamia ajira za watendaji wakuu kwa maana ya meneja mkuu na mhasibu mkuu. Maafisa ushirika katika mkoa wa Singida, wakati wote tutaendelea kufanya kazi kwa kujituma, uweledi, ubunifu, Uaminifu na uadilifu kwa kuwasikiliza na kutatua kero za wanachama na wananchi.
Maazimio ya Jukwaa la Ushirika kwa mkoa wa Singida mwaka 2026. Azimio la kwanza ilikuwa ni watoa huduma wa kifedha wawafikie wakulima vijijini ili kuwafungulia akaunti kwa ajili ya kupokelea fedha zao, na sehemu zenye shida ya minara ya simu iwekwe ili kurahisisha mawasiliano. Azimio namba 2, Mheshimiwa mgeni rasmi, elimu ya mapambano dhidi ya rushwa na uadilifu iendelee kutolewa kwenye vyama vya ushirika. Azimio namba 3, elimu ya mfumo wa MUVU iendelee kufundishwa mara kwa mara kwenye vyama vya ushirika ili kuimarisha usimamizi na utunzaji wa kumbukumbu. Azimio namba 4, Mheshimiwa mgeni rasmi, ada ya jukwaa la ushirika tulikubaliana wote jana kwamba ibaki kuwa shilingi 200,000 kwa kila chama, lakini pia vyama viweze kulipia mapema mara baada ya kuuza mazao yao. Azimio namba 5 linaongelea vyama ambavyo havijafanya mkutano mkuu na kukaguliwa vinaelekezwa kufanya mikutano na kukaguliwa kama inavyoelekeza sheria, kanuni na masharti ya vyama vya ushirika. Azimio namba 6, AMCOS za pamba na wanachama wao zinaelekezwa kufungua akaunti kwa ajili ya kupokelea fedha. Zisipokee fedha taslimu kutoka kwenye kampuni, badala yake fedha iwekwe kwenye akaunti ya chama. Hii pia itatusaidia kuondoa changamoto za ubadhirifu, wizi na kule kusingiziana kwa hela za mkulima kupotea pasipo kujua nani anawajibika. Azimio letu namba 7 ambalo tulikubaliana jana ni kila chama kiwe na miongozo iliyoidhinishwa